Katika hali ya kushangaza na kushtusha, kifo cha ghafla cha Mheshimiwa Job Ndugai kimeibua sintofahamu miongoni mwa jamii za Watanzania, na ukizingatia kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho ameweza kupita kwenye kura za maoni ili kuweza kuwania kuendelea kuwatumikia Wanakongwa ambao wameweza kumpitisha kama mbunge mtarajiwa na mbunge ambaye anaendelea kushikilia madaraka. So kupitia barua iliyotoka bungeni kwa Spika Tulia Ackson, imeandikwa: Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 Agosti mwaka 2025 jijini Dodoma. Kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu ampe moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Mheshimiwa Job Ndugai alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi Januari mwaka 1963 na amefariki tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ni kifo ambacho pengine kimekuwa cha ghafla mno kwa sababu ya the way mazingira ambavyo yapo na vitu vingine, kwa sababu hatukuwahi kusikia kama alikuwa anaugua na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndo taarifa ya leo ambayo inatikisa nchi ya Tanzania. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?